Five of them were foolish and five were wise. The foolish ones took their lamp but did not take any oil with them. The wise, however, took oil in jars along with their lamps. The bridegroom was a long time in coming, and they all became drowsy and fell asleep. At midtime, the cry rang out, "Here's the bridegroom. Come out to meet him." Then all virgins wake up and trimmed their lamps. The foolish ones said to the wise, "Give us some of your oil. Our lamps are going out." Hallelujah.
Amen.
And Father, we thank you for your word.
Thank you, Jesus.
We thank you, Jehovah, for your word it's you. And we call upon your Spirit, my Father, to reveal your will in this time. We welcome your presence, for it's in Jesus' name we pray and give thanks.
Amen.
Amen.
Amina.
Tunaona kulikuwa na wanaitwa biharusi 10, wanawali.
Mwari.
Yeah. 10 virgins.
Bikira.
Yes. 10 virgins. Na walifunga safari yao kwenda kukutana na bwana harusi.
Mhm.
Kwa hivyo tunaona ni watu walikuwa safarini na kuna mahali walikuwa wanaenda kukutana na bwana harusi. Na sababu inaonekana kulikuwa na kugoja na kulikuwa na muda wa kutembea, na walijitayarisha kwenda kukutana na bi harusi. Na tunaona walibeba taa, sababu bwana harusi hakuwa anajulikana ataingia kwa muda gani. Bwana asifiwe.
Amina.
So ni watu walikuwa wamejiandaa, na tunaona kuna wenye walijiandaa vilivyo na kuna wenye hawakujiandaa vilivyo. Kuna wenye walijua taa huwa inazima wakajibebea mafuta, na kuna wenye walibeba taa zao na wakaweka mafuta, lakini hawakujibebea ingine in case of bwana harusi akikataa kuja wasikue kwa giza. Na ilifika mahali bi harusi kunasemekana alikawia,
Mhm.
alichukua muda. So wale ambao walikuwa wamejiandaa vizuri walijibebea mafuta, wakati taa zao zilizima, walizidi na kuweka taa zao zikiwa on, ama kama bado taa zao zinawaka. Bwana asifiwe.
Amen.
Sababu kuna mahali walikuwa wakutane na bwana harusi, ile ambayo haiko inajulikana ni saa ngapi ama ni baada ya siku ngapi, lakini ile ya muhimu ile waliambiwa ni wajitayarishe ama wakae tayari.
Mhm.
Haleluya.
Amina.
Na nikiangalia hawa bi harusi hawa venye walipunga safari, niliona pia maisha yetu pia iko pale. Tuko safarini Kuna mahali tunaelekea. Haleluya. Kuna mahali tunafaa kufika, sababu hapa tupo ni kwa muda na tu safarini, na kila mtu anaambiwa akae tayari.
Mhm.
Ni Yesu alikuwa anajaribu kufunulia watu kuhusu kukuja kwake,
Aha.
na akasema atakuja kama mwizi. Ile hatujui mwizi huwa anakuja saa ngapi. Wewe saa ile umelala unastukianga mtu anakuamsha na tocha, anakwambia hii umelala sana bwana, na nimekuja.
Umeingia.
Hata yeye unachanganyikiwa. Na hivyo hivyo ndivyo Yesu alisema atakuja. Na atakuja kufanya nini? Kutupea pumziko. Atatupumzisha katika hii safari na yale yote ambayo tutakuwa tumepitia.
Aha.
Ndio sasa tuache kukaa upweke, tuwe watu. Unajua sasa watu wale single huanga wanatamani sana, wanasikiaga wako lonely. Mtu anajiuliza, na ni lini nitaacha kujipikia? Ni lini itafika lini niache kufua nguo niwe na mtu wa kunifulia? Ni lini itafika kwa wakati gani? Na wakati huo huanga inafika. Na mtu akiona hiyo ako na hitaji ni kujitayarisha, huanga anajitayarisha. Bwana asifiwe.
Amina.
Na huanga unajitayarisha sababu kuna kitu unatarajia. Unatarajia kuoleka ama unatarajia kuoa. Kama ni kijana anajitayarisha kuoa, anaanza kufikiria mambo ya nyumba, sababu hata aoa akiwa kwa mama yake, lazima atafute kanyumba mahali. Kama anataka kupikiwa, lazima sufuria ikuwe pale, na hata pia mavazi yenye anataka kufuliwa iko hapo. Kuna kujitayarisha, na ni safari, na sio safari eti inakuja once, unastukia asubuhi ndio hiyo. Kuna process. Na tukaona hawa biharusi 10, kuna wenye walijitayarisha vilivyo kwenda kukutana na bwana harusi, sababu hawakuwa wanajua muda ama saa ile bwana harusi atakuja, ndio wapate kupokea haki yao. Bwana asifiwe.
Amina.
Na ninataka tuingie katika kitabu cha Zaburi 119, 119, 105. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumefika hapo.
Tuko.
Psalms 119, 105. Tuone sasa tuviwi hii maisha katika Ukristo venye Yesu alituambia atakuja, na hii taa yenye anasema ni gani? Bwana asifiwe. Na tunaona hapa katika hii safari yetu sasa ya Wakristo, neno linasema the word is a lamp unto my feet and a light to my path. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaona hii taa ni neno, ni watu waliokuwa wamempokea Kristo na walilipokea hili neno kama venye tumelipokea siku ya leo.
Mhm.
Tumelipokea hili neno ambalo tumelipokea ni uzima, ndio tupate kupokea uzima wa milele, ambalo neno ndio uzima. Haleluya! Na ndio tuishi tupate pumziko, sababu kuna pumziko ya ulimwengu. Tunahitaji hili neno ndio lituangazie katika kugojea ama katika kuwa tayari kumpokea Mwokozi. Bwana asifiwe. Na hawa watu tunaona kuna wakati walifika, wale ambao hawakuwa wamejitayarisha vyema, taa zao zilizima. That means kuna venye sasa walienda hii hope yenye walikuwa nayo katika maisha yao, kuna venye iliisha, wakakosa tumaini, wakaona Mwokozi amekawia ama bi harusi amekawia sana, taa zao zikazima. Na unaona wamezima pamoja na watu wale pia wamejitayarisha. Na nikaona katika hii maisha saa ingine huanga tunajaribu kuiga maisha ya watu, ili hali hatujui hawa watu wamejiandaa kiasi gani. Bwana asifiwe. For example, tuone mtu amefanya jambo na wewe unasema hutabaki nyuma. Kama tuseme unataka kupeleka familia out na unawapeleka, na wewe unasema hapana, hata yangu ni lazima nipeleke. Lakini hujui mwenye kusema nipeleke familia yangu out amejipanga kivipi? Sababu ukiona akijipanga kwenda out ama kupeleka familia out, ni mtu anajua kuna ile pesa anaenda kutumia, na pia akirudi kutoka out hata kuja kukopa, amejiwekea. Kama ni ng'ombe ziko hapo kwa nyumba yake, anajua ameachia mfanyikazi. Kama ni kuku ziko hiyo zinataka kupewa chakula na nini, kuna mfanyikazi. Lakini wewe huwezi jilinganisha na mtu kama huyo, upigiage ama uachiage neighbor, nataka kufika Mombasa, hebu niangaliliange huko. Na neighbor anajiuliza, uende raha uniachie nikuangalilie kwako, kwani mimi sina kwangu? So kuna kujitayarisha na sio kujilinganisha na wale wengine, sababu hawa werevu na hawa sio werevu, hawa wasio werevu walijilinganisha na hawa wengine, na hawajui hawa taa zao wako na stock, wako na mafuta.
Amen.
In case of taa ikizima, atachukua kibuyu aongezee mafuta na maisha iendelee. Sasa nyinyi wote mkirudi nyumbani, wewe ukisema ukimbie sababu umekuta boma yako ng'ombe hata hazikuli nini, kuanza kusema yeye nini, kukimbia hapa na pale, muda unakuwa umekuacha sababu ya kujilinganisha. Bwana asifiwe. Na hii maisha ama hii safari tunaona hawa wana biharusi wenye walikuwa wamejitayarisha, wakati wa harusi ulifika, bwana harusi akaja. Haleluya!
Wakati waliamka wakaona mambo imekuwa mlama. Kwa mfano hivyo unasikia wakati ukirudi ama wakati unajilinganisha na wale wengine, ukirudi unakuta mambo nyumbani haiko sawa, kuku zingine hujui ziko wapi, ng'ombe hazijakula, yaani hakuna mpangilio, sababu huko umejitayarisha vyema. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hapa naona Yesu akijaribu kutuambia tukue tayari, ni kwa ajili wakati wa kuja kupata pumziko u karibu. Tuwe tumeweka taa zetu mafuta,
Amen.
na sababu hatujui ni wakati gani ama siku gani yenye atakuja, sisi yetu ni tukae tayari, tukae tukimgoja Bwana.
Mhm.
Tulishikilie hili neno ama tumshikilie yeye, tuweke tumaini letu kwake, sio tujilinganishe na wale wengine. Sio tu tukisema Bwana asifiwe sababu wale wengine wanasema, lakini awe Bwana katika maisha yako, sababu wakati wa harusi ukifika, wokovu wako ndio utakutetea, imani yako ndio itakusimamisha.
Mhm. Amina.
Hakuna imani ya jirani itakuja kukutetea. Na ukikuta taa yako imezima na bwana harusi amekuja, ujue hapa tunaona kuna venye walienda sasa kujitayarisha eti kwenda kununua mafuta, naye bwana harusi akachukua wale waliokuwa tayari akawaingiza na akafunga mlango.
Mhm.
Wakati hawa wengine walikuja, walirudi, hata kama walikuja na taa zao na mafuta, muda ulikuwa umeisha, na wakaambiwa hawajulikani.
Mhm.
Kwa nini hawajulikani? Na ile quality yenye imetuma hawa waingie wako nayo saa hiyo. Nini hii ilituma watupwe nje ama wasemekane hawajulikani?
Mhm.
Inaonekana kuna kitu ya maana sana iliwapita hapo, sababu sio kumpokea Mungu tu. Si tumeona neno la ni neno, Mungu ni neno, sio kumpokea tu Mungu na kukaa tu, kuna kufanyisha neno kazi. Na ninataka tuangalie verse 10. But while they were on their way to buy their oil, the bridegroom arrived. The virgin who were ready, Bwana asifiwe, went with him to the wedding banquet, and the door was shut. Hallelujah. Hapa tunaona sio kuwa tu na taa na sio kuwa tu na mafuta. Kuna kitu kingine hapa ya muhimu, sababu wale pia si walikuja, walienda wakatafuta mafuta na wakapata, na wakakuja pia na taa. Si wangefunguliwa mlango na waambiwe karibu, lakini waliambiwa hawajulikani. Kwa nini? Sababu hawakuwa tayari. Bwana asifiwe. Sababu tunaona hapa wale waliokuwa Tayari ndio waliingia.
Wanaingia.
That means sio kuwa tu tumeokoka eti sisi ni material ya mbinguni.
Mhm.
Haleluya. Sio kuwa tu eti tunamjua Mungu, sababu hii taa ni neno, na hili neno tunaona ni Mungu.
Mhm.
Sio tu kumjua Mungu kutatuma tuingie, ni kwa wale ambao watakuwa tayari, sababu hili neno unasikia ni taa, na ikiwa taa ni kukumulikia na kumulikia, taa huwa inatoa mwangaza.
Mhm. Kweli.
That means vile neno linakuambia unakaa kulingana na hilo neno, ama unafanya kulingana na hilo neno. Lakini kuna bado watu wako na neno lakini hawafanyi kulingana na neno,
Aha.
hawafuati hilo neno, hawataki liwaangazie, wanakaa tu hapo na kulisema tu,
Mhm.
mimi najua kuna Mungu na najua tunaenda mbinguni na hii safari ni mrefu,
Mrefu.
lakini hatujalipea hilo neno nafasi katika maishani mwetu litufanyie kazi, sababu sio tu kuwa tu na Mungu, na Mungu unasikia ni nuru, na hakuna venye nuru itakuja.
Nafasi. Mhm.
Ni kama mtu nuru venye asubuhi wanga inafika na unaendelea kulala, instead of uamke, hiyo nuru venye imekuangazia uende kwa shughuli yako ya kazi, lakini wewe unazidi na kulala tu, na asubuhi imefika,
Fika.
neno limekukujia na linakwambia direction ni hii, lakini unasema tu, lakini hujapea nafasi hili neno likuangazie, likuongoze, likupatie mwelekezo, na unajilinganisha na wale wengine wanasema tumeokoka na tunaenda safari, na hao wamejipanga. Bwana asifiwe. Kuna wenye wanalitimiza neno,
Mhm.
kuna wenye hili neno wamelipea nafasi lipate kuangazia katika maisha yao, na wakati neno linapokuwa taa katika maisha yao wanalifuata, hawalisemi tu, hawaongei tu kuhusu tu neno, ni neno ambalo linafanya kazi katika maisha yao. Bwana asifiwe.
Amina.
Na ni wakati wetu saa hii tujichunguze katika mioyo yetu, hili neno ama hii wokovu ni kuokoka tu tunakaa, na sababu wanasema yeye ndiye njia. Okay, hii njia inaenda wapi? Ama hii njia inanielekeza kwenda wapi? Na sababu yeye ndiye njia ya hiyo uzima wa milele, nafuata hii njia, nafuata hili neno, nafuata maagizo, ninapea hili neno nafasi katika maisha yangu, ama ni kulinena tu nalinena, ila halifanyi kazi maishani mwangu. Bwana asifiwe. Na nikaona kuna wakati huwaga tunaomba Mungu kwa njia mingi sana, na tukiomba tunakuwa na tumaini Mungu atatupatia ama Mungu atatimiza, lakini saa ile anakujanga unakuwaga tayari.
Unakuanga tayari? For example, niseme kama venye nilikuwa naomba pikipiki na Mungu ananipatia, lakini saa ile anakuja kuniletea hii pikipiki, sababu Mungu huwaga anachunguza moyo wa mtu. Hii pikipiki unanunua juu wale wengine wako nayo, ama unataka ikufanyie nini? Saa hii anakuja kuileta, uko tayari kuifanyisha kazi kadri na mapenzi ya Bwana, ama ni kuipeleka huku napigisha scramble kama wale wengine? Ni ya nini ile unaomba?
Ni ya kazi gani?
Ni ya kazi gani? Uko tayari? Uko tayari kuitimiza kadri na neno la Bwana, ama unataka kujilinganisha na wale wengine wako nayo? Bwana asifiwe. Tuseme unaomba shamba. Shamba ni la nini? Hili shamba uko tayari liletee Mungu utukufu, ama unataka tu hakuna watu watakuwa wanaongea huku ulinunua shamba ama niko na shamba? Ni la kukwaza wale wengine. Saa ile Mungu anakuja atakuta uko tayari. Hili shamba litaletea Mungu sifa. Hii kitu unahitaji ni ya nini? Uko tayari nayo ama umejipanga, umejitayarisha aje iletee Mungu sifa? Bwana asifiwe. Last week, sijui kama ni hii wiki ama hii ingine, iko wakati nilisikia nataka kutafuta Mungu, na nimekuwa nikiomba sana kwanza nijifahamu mimi ni nani katika ufalme na kusudi langu ni gani, sababu nilikuwa naona hakuna kitu kibaya kama wewe ni carpenter na unachuna mboga mahali, unajua utachuna miaka yako yote, na ile ahadi Mungu amesema utaketi pamoja na wafalme, hutajikuta hapo, sababu uko on a wrong place. Kitu ingine nilikuwa nimeambia Mungu nataka, nilikuwa namwambia sasa, ndio hiyo ni mimi nilikuwa nataka kuambia Mungu sasa nataka niwe na muomba tu na dini ile tu kuomba, na nikaambia mke wangu kuna mahali nimesikia kuna cave, na nikamwambia nitaenda na nitaacha kazi, nitaachia wengine, niende nifike pale. Na tukiwa pale nilikuwa nawauliza, sababu alikuwa na ile kuadvertise hiyo cave sana, watu wanakuja maombi hapo, watu wengi, na ni cave kubwa sana, imeingia na huko ndani, na sikuwa nimefika hapo, lakini venye waliniambia nikasema hapo ndio nitaenda, na nikajitayarisha na nikaambia mke wangu nitaenda, sababu nilikuwa nataka niende huko, nasikia imeingia na huko. Sikuwa nataka eti nishinde nikikutana na watu, sikuwa nataka kusumbuliwa. Nilikuwa nataka niende nikae mahali, na nikitoka hapo nitoke na jawabu, ama nitoke kama nimekutana na Mungu ana kwa ana. Na nikaenda. Sasa kuna mtu niliambia aende anionyeshe mahali iko. So tukaenda, ile tu kitu tulifanya, tulisimama hapo tu kwa kuingia, lakini hatukupenya na huko ndani sababu kulikuwa na watu. Lakini venye ilikuwa imekaa, ilikuwa Imepiga cave kidogo. Lakini mimi wakati nilifika hapo, wakati nilijua direction, nilisema sasa mimi nitakuja niingie huko, naona giza, nitaenda nikae na huko wiki mzima na nitatoka hapo nimekutana na Mungu. So wakati nilionyeshwa tu mahali iko na wakati tulifika, kesho yake nikaenda. Sasa nikatoka kama nimejitayarisha, sababu nilikuwa nimejipanga. Nikachukua kablanketi, nikachukua torch, nikachukua Biblia yangu na kitabu, sababu pia nilikuwa najua Mungu ataninenea na nitanakili yale Mungu ataniambia. Bwana asifiwe. Lakini wakati nilifika pale, unajua ukiwa mahali mgeni na hujaingia, kwanza nikaweka bagi yangu hapo. Ilikuwa mchana asubuhi, nikatoa torch kwanza niende nisorore huko ndani na nijipange mahali nitaenda kujiseti. Lakini wakati nilipoingia nikakuta hata hiyo cave sio kubwa, ni kama kutoka hapa mpaka pale, lakini imepiga kakona kidogo. Lakini venye sikuingia nilidhani imeenda, na venye nilielezewa nilidhani imeenda na huko. Sasa wakati nilipoingia nikapita tu watu kupiga torch, naona sasa venye nilikuwa nimejipanga kuingia na huko, sasa imefika tu hapa. Na nikasimama hapo sasa, nikasema sasa nikurudi, nitarudi, sababu venye nilikuwa nimejipanga niingie na huko, sasa hakuna, kumbe imefika tu hapa. Lakini nikaambia Mungu, hapana, hata kama haijaingia bado nitaendelea na nitaendelea yale nafasi nikitaka Mungu anielezee yale ninayohitaji. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kuna maswali nilikujia hapo. Kwanza Mungu aliniuliza, unataka kuniambia hapa kwa hii cave, hapa ndio nipo, na katika hiyo maisha yote hujakutana na mimi, eti hapa ndio unakuja kunitafuta? Nikasema hapana, kwa hakika umenionyesha mambo mengi, lakini sio hapa. That means yeye si eti ako hapo kwa cave, na hapo si eti mahali eti ndio tunaweza kukutana na yeye, na si eti ni mahali ati hapo ndio anaweza tu kujidhihirisha. Nikasikia nimerudi chini sana, na venye nilikuwa nimeenda na moto, mimi natoka hapo ni kama nimejazwa na Roho, kama niko na majibu ya mimi ni nani, sababu sitaki kuishi maisha yenye sijielewi. Sasa nikashindwa kama ni hii ka space tu na watu venye wako, hata hapa hakuna nafasi ya mtu kuomba, hakuna nafasi ya mtu kusoma Biblia. Unaona ile interrupt ya watu wengi. Lakini nikaambia tu Mungu. Lakini kuna mtu alikuja akaniambia, mimi huku nishaikuja mara kadhaa, lakini tunaenda kuombea na huko juu. Sasa nje ya huo mlima na huko juu, nje ya cave. Nikasema oh, sawa, wacha basi niende. Na nikaenda. So nikakuwa na muda huko nikimwambia Mungu, nataka roho wako, nataka kujijua, nataka kujifahamu, sababu sitaki kuishi maisha yenye maisha sio yangu. Bwana asifiwe. Na nikakaa hapo nikigoja Mungu anijibu. Lakini ikifika wakati wa jioni tunaporudi pale kwa cave, nakutana na watu wengine hapo, ile mafunzo unasikia wakisema, wengine unasikia sasa saa ile ati ni neno mnashare. Unasikia mtu akisema yeye ni Mkikuyu na anatamania wale wazee walikuwa wanaenda kwa Mugumo Sababu mimi ndio nilikuja nikiwa na hitaji langu, sio hawa, mimi nikaendelea. Siku ya pili tukaongezeka, tukakuwa na wanaume watatu na wanawake watatu. Lakini hiyo siku pia ikawa ni hiyo tu. Lakini wakati wa usiku hata hakuna kuomba, sababu kuna blanketi watu wameleta huko, watu ni kulala the whole night, wanang'orota wanang'orota wanang'orota. Asubuhi ikifika, hata ndege wameanza kuimba na kila mtu unaona amejifunika pale. Sasa tena nikajiuliza, si afadhali hata wangeenda kulala nyumbani, wakuje hapo wapigwe na baridi then eti wamekuja kumtafuta Mungu. Tukazidi na kukaa hivyo, na siku ya Friday watu wakajaa hapo sana, lakini wote pia wakati usiku nilikuwa nimeketi tu mahali, sababu nilienda nikajiset mahali, ile kung'orota ilikuwa huko ya kila mtu ya kila aina, sababu siku hiyo walijaa, ni kung'orota tu, ngororo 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 ngororo. Tena nikajiuliza, kwani ndio nikajua kwa hakika si eti hapo ndio ti Mungu yuko na yuko kila mahali. Lakini niliendelea, na siku ya Jumamosi nikarudi, lakini challenge yenye ilikuwepo ni nitaenda kuambia mke wangu Mungu amesema namna gani, sababu alikuwa amegoja. Mtu hawezi kaa kwa cave one week na Mungu hajasema jambo. Na ile siku yenye nilifika kunifungulia tu hivi, kitu ya kwanza aliniambia karibu, Mungu amesema namna gani? Sasa mimi nikashindwa nitamjibu aje, lakini nikamwambia Mungu atanena tu. Lakini wakati nilirudi nyumbani, pia swali ilikuja, Roho huu nataka ni wa kazi gani? Mimi nikasema nataka niongee na ndimi, niwe na muomba na ndimi, na sababu hii ndio lugha ambayo shetani haelewi. Ni kama wakati ule mwingine naomba, ananyakuanga maombi yangu, anaificha ama anazuilia baraka zake. Sasa nataka kuomba na ndimi, ile kitu naomba yeye anastukia Mungu ameleta, sababu hajui naitisha nini in tongues. Lakini Mungu akaniambia hapana, Roho wake sio kuomba tu eti unapita tu na barabara ukiongea na ndimi ama kuomba tu, sababu roho wake ni nguvu, na kama ni nguvu, niko tayari kufuata vile Roho ataniambia, niko tayari kusikia vile Roho ananiambia. Saa hii akiniambia huo Roho mwenye nahitaji, sababu atakuja, na hata kuja tu niongee na ndimi. Hapana, Roho hakuji tu uongee na ndimi, anakuja mfanye kazi.
Mhm.
Hii kazi unataka, uko tayari? Hiyo ndio ilikuwa swali, are you ready? Sababu Roho ni nguvu, na hizi nguvu sio za kukaa tu nazo ama kutembeaga tu nazo. Hapana, ziko na kusudi. Wale ambao hawana tumaini, uko tayari nikikwambia uende ukawapee tumaini? Uko tayari? Sababu shamba lake ya mizabibu iko tayari, uko karibu kwenda kuharvest. Hii tena hapo nikaona kumbe sikuwa tayari.
Sababu ile nilikuwa nayo kwa mawazo ni kunena tu na dini, maisha yangu ikuwe mzuri, lakini sikuwa najua ile kitu naomba ni ya kazi gani. Sikuwa tayari. Bwana asifiwe. Na saa hii naona venye Mungu anazidi na kutufunza neno, na unajua hili neno anatufunza, tuko tayari kulifuata, tuko tayari kukaa kulingana na hilo neno venye Mungu anasema, sababu sisi ni jeshi lake analotayarisha kwenda vitani. Na unajua mwanajeshi akitayarishwa, si unaonaga hawajaji bunduki na uniform kila wakati ako nayo. Hao ni watu wanakuwaga tayari kwa vita usiku na mchana. Na saa ile Mungu anatufunza hili neno hapa, kuna mahali anatutayarisha. Kama siku ingine nilijiuliza, for sure tunaweza funzwa hii Bible school na Mungu ajifunulie kwetu kwa njia kubwa hivi, alafu nirudi Kinangop nikalime viazi. Si afadhali hata nikae? Sababu hii ujumbe yote na ambalo neno lake unasikia ni nuru la kuangazia ulimwengu. Hili neno ndio linapatia watu uhai ama direction. Hili neno ndio uzima kwa watu wale wengine, na huo uzima unakaa nao tu. Na anakwambia wewe ndiye taa ambayo amekuweka juu ya mlima uangazie dunia. Uko tayari? Lile neno Mungu ambalo huwa ananena hapa, uko tayari kukaa kulingana na hilo neno? Uko tayari kulitimiza? Sababu tunaona sio kuwa tu na neno. Sababu ingekuwa ni kuwa na neno na kuwa na mafuta, wangefunguliwa mlango. Lakini waliambiwa hawajulikani na hawajulikani, na wakati wao ukawa umeisha. So hakuna venye wataingia, time ilikuwa imeisha. Na Mungu hapa anataka tukue tayari siku ya leo.
Hallelujah.
Sijui ni nini umekuwa ukiomba, na sijui kama uko tayari kwa hilo unaloomba.
Amen. Mhm.
Sijui nyumba yenye unataka ama gari yenye unataka ni ya kupatia watu. Mungu akikuja, uko tayari kuliendesha vizuri ama ni kutolea wale wengine fupi? Ama kazi yako ni kutoa tu kichwa nje na iko kwa speed na unajua hujui kuna gari ingine inaweza kuja ipite na hiyo kichwa yako. Uko tayari? Nini hiyo umeambia Bwana akupatie ama akutimizie? Saa ile anakuja, uko tayari ama utaanza kukimbia kumwambia? Ama akikupea, unajua Mungu anaona roho yako tu, kama vile aliona roho yangu. Aliona tu mimi nataka nikiingia hapa nile shika hapa, na lakini sio hiyo, ni nguvu zake anataka zifanye kazi. Huyo roho akikuja, niko tayari kumfuata. Bwana asifiwe. Niko tayari kumsikiza. Haleluya. Na nikaona tutakuwa na ombi siku ya leo.
Taa inataka mafuta, na hii mafuta ni Roho wa Mungu. Bwana asifiwe. Na taa isipokuwa na mafuta haiwezi kuangaza. Hili neno lisipokuwa na ukweli ndani halitafanya kazi maisha yetu. Bwana asifiwe. So ni ile tu Roho wa Mungu atusaidie hili neno lizidi kuwa hai katika maisha yetu. Ndio tukilitamka hili neno tuko tayari. Wakati hili neno tutalitamka na lituambie direction hii. For example, neno likikwambia samehe, hutaanza kubishana, hutasema huu mtu amenizoea, nimemsamehe leo, jana na siku hiyo ingine tena leo amenikosea. Bwana asifiwe.
Amen.
Na neno linakwambia samehe, neno linakwambia enda, tumika mahali popote upo, hilo neno linafanya kazi. Na nashukuru Mungu kwa dada yetu wakati anapolifanyisha kazi katika biashara yake, na unaona hilo neno linafanya kazi. That means tukiitikia kulifuata hili neno litafanya kazi maishani mwetu, na halitafanya bila kujiachilia kwa Roho Mtakatifu.
Mhm.
Taa haitawaka ama haitapata nguvu ya kuwaka bila mafuta. Bwana asifiwe. Na ninaona ahadi zenye Yesu alipatia wanafunzi wake katika John 16. John 16:12. I have much more to say to you, more than you can now bear. But when he, the Spirit of truth, comes, he will guide you into all truth. He will not speak on his own. He will speak only what he hears, and he will tell you what is yet to come. He will bring glory to me by taking from what in mine and making it known to you. Bwana asifiwe. Ningetaka siku ya leo ama mchana wa leo tuombe huu Roho Mtakatifu akuje katika maishani mwetu, sababu bila Roho Mtakatifu wa Mungu hatutaweza. Hili neno halitaweza kufanya kazi maishani mwetu. Na ninaona pia maisha ya Yesu Kristo, wakati Roho alikuja juu yake, kuna mahali Roho alimuelekeza. Wakati Roho alikuja juu yake, kuna mahali alimuelekeza. Na je, uko tayari kuelekezwa huko uende? Wewe uko tayari? Sababu peke yako hutaweza. Sababu ukiwa peke yako, unajua pia shetani wanga anatumia hili neno tu. Anasomanga hii maandiko na anamwambia Yesu imeandikwa, lakini sio imeandikwa yenye iko na ukweli ndani yake. Haleluya. Uko tayari kuongozwa na Roho wa Mungu ama uko tayari wakati unapoenda vitani? Sababu sauti ni mingi utasikia, na ndio upate kutofautisha hizi sauti itabidi ukuwe na Roho Mtakatifu wa Mungu.
Sababu shetani analitumia hili neno tu. Unasikia anaguruma kama simba. Kuguruma anaguruma kama, lakini sio simba. Lakini ndio utofautishe sio simba na sauti ni ile ile yenye simba huanga anaguruma. Unahitaji mafuta. Unahitaji Roho Mtakatifu wa Mungu. Bwana asifiwe. Sababu bila Roho Mtakatifu wa Mungu, simba huyo akiguruma, uko na ile uwezo ama ile nuru ya kutofautisha hii sauti imetoka wapi. Sababu ni kupitia kwa hiyo nuru itakusaidia na utakuwa tayari. Bwana asifiwe. Ninaona Petero, sababu kuna mahali nilikuwa naona tumelala kama Petero. Iko wakati Yesu alienda mlima kuomba, na sababu Peter ndiye alifanywa kanisa, Yesu wakati aliporudi alikuta Peter na wanafunzi hao wengine wamelala, lakini aliuliza wanafunzi kwa jumla, hamwezi pata hata lisali moja. Lakini alitaja Peter kwa jina, akamuuliza, hata wewe Petero, hata na hiyo sasa ni sisi, hata nyinyi kanisa mumelala, ili hali nyinyi ndio mnafaa, wewe Petero ndio unafaa kuamsha hawa wanafunzi, sababu wewe ndio nimekufanya kanisa ama kiongozi, uonyeshe hawa wanafunzi jinsi ya kuomba hata kama ni lisali moja. Hata wewe Peter umelala, hata wewe kanisa, na ndio tunafaa kuonyesha ulimwengu njia ama direction. Hata sisi tumelala, hatuwezi hubiria hawa watu wa ulimwengu. Hii taa yetu haiwezi angazia watu wa ulimwengu. At least walijue saa la bwana harusi kurudi. Saa ile ulimwengu imelala, hata sisi tunajiunga nao, ili hali sisi ndio taa, ili hali sisi ndio kanisa ambalo linaweza patiana mwelekeo. Tusije tukalala tukapatwa tu kama tumelala na mlango itafungwa. Na unajua tutafungiliwa pamoja. Tusipoamka tutafungiliwa sote wapi? Tutafungiliwa sote nje, na mlango ikifungwa itakuwa imefungwa. Bwana asifiwe. Tuko tayari, mimi na wewe tuko tayari. Huyu Mungu tunasema tunamgoja, tunampenda kama wana wa hao ufalme, tunatenda kulingana na hilo Mungu anataka, venye Mungu anatuagiza. Bwana asifiwe. Na tuko tayari, sababu the key is uko tayari. Are you ready? Hiyo na unaona hawa watu ni watu walikuwa kwa safari, na pia sisi tuko safarini, ila tu hatujui Mungu wetu atarudi saa ngapi. Lakini uko tayari, uko na mafuta ya kutosha, uko tayari kulifanyisha neno kazi. Bwana asifiwe.
Na kwa wakati huo nitajiomba tu wale ambao wamejazwa na Roho na wasiojazwa na Roho, sote tutakuja hapa. Bwana asifiwe. Na ningetaka mtume akuje atuombee. Haleluya. Sababu bila Roho wa Bwana hatutaweza.